Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kupitia akaunti ya Snapchat Wema Sepetu bwana ameweza kuandika kuwa moyo wake haupo tena na Whozu, wala Whozu hana tena moyo wa Wema Sepetu. Yaani ule upendo ambao Wema Sepetu alikuwa anampa Whozu, Wema anadai kwamba haupo tena kwa Whozu. Anasema you are no longer have my heart. You are no longer have my heart. Kwamba bwana haupo tena na moyo wangu. Moyo wangu haupo nao tena. Manake upendo ambao Wema Sepetu alikuwa anampatia Whozu hauko kwa Whozu tena. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Na huyo akaja akasema kwamba mbona ameandika loga. Akaja akasema nahisi alikuwa anataka kuandika no longer. Huyo akaja akasema kwamba tuna virutubisho vizuri sana vya kuongeza mwili, yani unene, okay. Huyo akaja akasema pia kwamba kasheshe, haya njoo mjipatie lubricant vumbi la Kongo. Akaja akasema kwamba bora isee, kwa sababu kwamba hayupo tena moyoni. Huyo akaja akasema pia kwamba sasa Lola itakuwaje? Akaja akasema kwamba ni mahali pekee ambapo unaweza kueleza changamoto na ukapewa usikivu mkubwa. Unaweza kusema sijashiba na ukaongezewa chakula. Jamani. By the way, haya ni matangazo ya Crown FMTZ. Crown FMTZ. Haya bwana. Anasema kwamba eti ni mahali pekee ambapo unaweza, by the way hii ni account original kabisa ya kwao. Anasema ni mahali pekee ambapo unaweza kueleza changamoto na ukapewa usikivu mkubwa. Unaweza ukasema sijashiba na ukaongezewa chakula. Unaweza ukalia na ukapata wa kukubembeleza. Hata ukikosea utarekebishwa kwa upole. Hapa ni nyumbani. Anasema ni salama kwako na kwa yule umpendaye. Crown Media TZ. Naona bwana. So yes, hawa ni wenyewe kabisa. Hawa ni Crown FM TZ wenyewe kabisa. Followers ndio hivyo. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba mnakaa kushabikia zinaa tu. Yakaja akasema kwamba kiki hizi jamani tushawachoka nyie. Kwa sababu kwamba lia kwanza mpaka kamasi alafu nikutafasirie maana utakufa na heart attack. Yakaja akasema pia kwamba Wema Sepetu jamani anasema kwamba Whozu hayupo tena moyoni mwake hata kama. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mzazi anaonaga mbali sana. By the way, watu wengi wanasema hii ni kama mate mabaya ambayo ni mate mabaya ambayo mamake Wema Sepetu aliweza kumwambia Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu hakutaka kusikia. Ambapo mama yake Wema alisema kwamba yeye kiukweli hajalizishwa kumwona mwanae yuko na mwanaume ambaye hata kwenda tu nyumbani ni shida. Hataki kwenda nyumbani na vitu kama hivyo. Kujitambulisha tu kwake imekuwa ni shida, na akasema hajalizishwa na hayo mahusiano ya mwanae na Whozu. Yakaja akasema pia kwamba tumefunga jamani, kwa sababu kwamba ndio shida kudeti wazee. Akikutana na mzee mwenzie unakuwa mjukuu. Yakaja akasema pia kwamba hello, naitwa Kiumbe, ni mkazi wa Ubungo, nina miaka 28, nafanya biashara, nipo hapa natafuta mwenzangu mke au mke mwenye sifa zifuatazo. Kwanza awe na umri kati ya miaka 40. Yeye huyu jamaa ana miaka 28, anatafuta mwanamke mwenye miaka 40 hadi 60, awe na mwili mkubwa, awe ni mkazi wa Dar es Salaam, kabila lolote, dini yoyote, sio lazima awe na kazi, hata mama wa nyumbani ananifaa. Nitafute na uwe na vigezo hivyo. Akaja akasema pia kwamba wasiachane bwana, wasiachane bwana, kwa sababu kwamba kiki ndani ya mfungo hapo kuna mawili. Wema Sepetu anatoa movie au Whozu anatoa nyimbo mpya. Yakaja akasema Wema Sepetu, please give me a chance in your heart, I will keep you more than that body did. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba huyu Wema Sepetu uzee unamwijia vibaya. Akaja akasema pia kwamba hivi unaanzaje kumpiga mdada haswa kama Wema Sepetu?
Anavyokuaga mpole vile jamani. Akaja akasema kwamba huyu naye kipigo kidogo tu maneno mengi, angedeti na Mkuria hayo angeyaona ya kawaida. Na pia kinachotuharibia sisi wanawake ni ujinga. Kila kitu lazima tuweke kwenye mitandao ya kijamii. Why usiwe na privacy ya mitandao yako? Kwamba why usiwe na privacy ya mambo yako? Hasa pia kwamba unaishia kutukanwa tu. Huyu akaja akasema kwamba so huyu hapa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba bwana, kwa nini Wema Sepetu asiwe na privacy na mambo yake, kila kitu anakiweka mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba do, hata mimi kiukweli nashangaa sana isee. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio maana akawa Wema Sepetu alafu na wewe ukawa wewe. Kila mtu ana namna yake ya kupunguza maumivu yake na jinsi ya kuishi. Acheni kupangia watu maisha, kwa sababu kwamba hakuna aliyempangia na kila mtu anapenda kumuona Wema Sepetu akiwa sehemu sahihi. Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako unahisi kuweka mambo public ndo kupunguza maumivu? Sasa kama anapunguza maumivu, why kwamba why jama, sijui ana maana gani huyo. Lakini hapa ameendelea sasa kwamba why jana ameposti matusi kuwa anatukanwa. Mitandao iwe sehemu ya kujifurahisha tu, ila ukiwa na issue zako serious ziache watu wasielewe, maana mara nyingi binadamu huwa wanashangilia matatizo maidia. Yakaja akasema pia kwamba ila bora waachane tu. Yakaja akasema hapana, hapana bwana, wasiachane. Hayo ni mapito tu, watu wanapitia mazito kuliko hayo. Kwa sababu kwamba inaanzaga hivyo mdogo wangu, mdogo mdogo, asipo take seriously, anauliwa. Anasema kwamba unajiona hivi hivi. Yakaja akasema pia kwamba anatafuta sympathy kwa wana Insta huku watu wamevurugwa. Anasema kwamba anakushindikana. Kwa sababu kwamba hakuna mtu ana kuataki dia, tatizo haujui thamani yako, ndio maana unachezewa kama mpira wa kona.